Mama, yani ungemwona jinsi Justin alivyokuwa ananigombeza. Eh? Justin ananyoosha sauti, yani mama anapaza sauti akiwa ananiambia eti nilikuwa wapi. Huyu Justin sijui ni mwenda wazimu, sijui ni kale kadada kake kanamtia wazimu. Mimi sijui ukoje. Ananiona mimi kama mtoto mdogo. Anafikiri kwamba yuko na Emily sasa. Eti anataka kujidai kwamba Emily ni mtu bora zaidi kuliko mimi. Mama, yani Justin anijui. Hajui amekutana na mwanamke wa namna gani.
Grace, angalia hili lisije likakurudia. Ndio maana nakwambia mwanangu, fanya uolewe naye mapema, kwa sababu unaweza kumuona zumbukuku akaja akakuzidi kichwa. Mwanaume ambaye anaweza kukupandishia sauti sasa hivi, mmekaa katika hayo mahusiano kwa muda gani? Eh? Umekuwa na huyo Justin kwa kipindi gani mpaka sasa hivi aanze kukubadilikia? Huoni kwamba kuna tatizo? Mwanangu, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Shauri yako, usiseme Mangre sikukwambia.
Mama, nitakachohakikisha ni kwamba Justin nimemweka hapa. Hakuna mahali popote atakapoenda, kwa sababu mimi ndo nimeshikilia dhamana ya maisha yake. Anawezaje kunigombeza mimi? Huyo dada yake asiniletee mchezo kabisa. Yaani anavyoniangalia ni kana kwamba vile amekutana sijui na kitu gani, wakati mimi nimelelewa katika familia ya kitajiri. Huyo Justin pesa amezipata ukubwani, anaonekana limbukeni kabisa. Halafu waje waniletee mchezo? Haiwezekani mama. Mami, sio mimi.
Ili uweze kuishi vizuri na Justin, kama huyo dada yake ni tatizo, fukuza, fanya chochote kile, ili mradi Justin na dada yake waweze kugombana, wazozane, na mwishowe Justin atamuondoa pale nyumbani, utakuwa unaishi kwa amani. Lakini chonde chonde, ndoa ni kitu cha kwanza. Ukisha kuwa na ndoa, unaweza kufurukuta muda na wakati wowote, kwa sababu mali zake, vitu vyake vyote utaweza kuvimiliki. Fungua hiyo akili yako mapema, nikueleweshe mara ngapi?
Naelewa mama, ndio maana nataka niende nalo. Ndio maana nikakwambia mimi Justin nimemweka hapa, hawezi kunifanya kitu chochote.
Daktari, sijafanikiwa kupata hiyo pesa. Ni nani huyu ambaye ananunua hizo figo? Mbona anazidi kupandisha bei ya juu kabisa? Daktari, nitaweza kweli kumwokoa Miriam? Kwa sababu hata kazi ndio nimepata sasa hivi. Hata huyu msamaria mwema anayenisaidia ili wasiweze kumhamisha hapa, nadhani ameanza kunichoka. Daktari, sielewi hata nifanyeje. Nilikuwa na matumaini, lakini naona pesa haifiki. Usivunjike moyo, utaweza tu. Kiukweli hata mimi sijui ni nani anayezinunua hizo figo. Figo zimepanda mara tatu ya kile kiwango kilichokuwa cha awali. Kwa kweli, yani ukileta na inapata na mtu hapo kwa hapo. Nikikupigia simu nakuta tayari imeshauzwa kwa bei ya juu na haipo tena. Eh? Kwa hiyo nashindwa kuelewa. Na kwa kweli unajua, katika iko kitengo mimi sio mhusika mkuu, inakuwa ni changamoto kidogo kuweza kupata taarifa kwa haraka.
Daktari, alafu ulisema kwamba kuna ndugu wa Miriam amekuja hapa, lakini mama Miriam hajawahi kuniambia kama ana ndugu wengine. Nimewahi kumchunguza sana kuhusiana na maisha yake, hajawahi kuniambia chochote. Huyo ndugu aliacha taarifa zozote kwamba anakaa wapi, anafanya nini? Basi hata tukamtafute, labda tunaweza kushirikiana. Pesa imepanda sana na sina mtu wa kunisaidia, na kule nilikokuwa nategemea wamenitolea nje. Na fikiria labda mshahara wangu, lakini nao naona hautotosha.
Kwa kweli hakuacha taarifa zozote. Nilivyomuuliza daktari mwenzangu, aliniambia tu alikutana naye ghafla. Tena aliingia muda ambao ulikuwa sio wa kuona wagonjwa. Kwa hiyo alimwambia arejee tena na hakuonekana tena. Kwa hiyo hatuna taarifa zake zozote. Labda ungefuatilia kule alikokuwa anafanya kazi Miriam, yawezekana ukapata taarifa za huyu ndugu yake ambaye amekuja kumuona. Lakini kama ni mtu ambaye kweli anampenda Miriam, atarudi tena kuja kujua maendeleo ya Miriam.
Sawa daktari, na kuomba atakaporejea tena muweze kuchukua taarifa zake na kunitumia ili tujue tunaweza kufanyeje kuokoa maisha ya Miriam. Miriam alitupenda na ametulea.
Singependa kumwona akiwa anaondoka tu hivyo.
Sasa bosi, nitakapokupatia gari wakati umeniambia mimi mbele ya yule mwanamke niigize kama bosi, hatoshangaa kwamba mimi ninaelekea wapi bila kuwa na gari. Hivi Alex, wewe huwaga unafikiria katika kichwa chako? Nimekuambia tukifika pale utaondoka kabla yule mwanamke hajatoka. Sitaki yule mwanamke akuone, kwa sababu tayari nimeshamwambia niko na bosi wangu. Nikimaliza mizunguko nitaenda kumchukua. Sitaki yule mwanamke apate hisia na mimi kabisa kwamba eti labda nina kitu au nina mali ama nini. Nataka nione mpaka mwisho yule mwanamke ni nini, kwa sababu mimi siwezi kukuelezea sana, lakini ndivyo ninavyotaka, na hii ni siri yetu. Lakini bosi, huoni kama unaishi maisha ambayo ni ya tabu kidogo? Kwa sababu unakuwa unajificha ficha, unakuwa huna uhuru, unakuwa unafanya mambo bila kuwa na uhuru na woga vile vile. Lakini bosi, pia maisha unayoishi sio maisha uliyoyazoea, yanaweza kukupa changamoto. Hayo ni maisha ya mtu wa hali ya kawaida kabisa, ihali wewe una makampuni kibao, una pesa nyingi tu. Sasa kwa nini unaishi maisha hayo? Kwa nini umwogope yule mwanamke? Yule mwanamke ni mtu mdogo sana. Alex, sijakupa rumu ya kuweza kuongea mambo ambayo yasiyokuhusu. Mimi najua ni kwa sababu gani nafanya hivyo. Ni vyema nikafanya hivyo, kwa sababu hata wale ambao wamenilea hawajui mimi kama ninayo makampuni. Nyinyi ambao mko karibu na mimi, ambaye nimewaruhusu muweze kujua, ndio mnajua hivyo. Alex, kuna vitu vingine katika hii dunia havihitaji kila mtu ajue. Ni siri yako, ili uweze kutizama ni namna gani watu watakavyokuwa wanakubeba kutokana na hali yako ya kimaisha. Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Inaonekana uko katika mtihani na huu mtihani ni mzito kweli kweli bosi. Haya, sisi tunashukuru kwa kweli, na hakuna mtu yoyote ambaye nitakayemwambia. Unajua kabisa mimi Alex ni vitu vingapi ambavyo navijua kuhusiana na wewe bosi, lakini hata siku moja sijawahi kujaribu kusema. Ni kwa sababu gani nakuheshimu bosi. Sawa, mimi nilikuwa nauliza tu na hakuna kitu kingine chochote bosi. Hata ukihitaji mimi nifanye kazi za ziada, niko tayari bosi wangu. Bwana Maki, nimekuita bwana hapa hata nisikupotezee muda wako ili uweze kwenda kuendelea na kazi zako. Ni kwamba mimi nataka nikuachie kiti hichi ili uweze kukaimu kwa muda ambao sitokuwepo. Nitasafiri kwa kipindi cha miezi 2, nitakuwepo nje ya ofisi. Kwa hiyo matatizo yote yatakayokuwa yanatokea katika kampuni, maana yake ni kwamba yatakuwa yanaletwa kwako wewe uweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kitaenda sawa chini ya uangalizi wako. Mkurugenzi, unanijua mimi kabisa katika kuendesha maslahi ya kampuni hii, niko mbele kabisa na hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika, kwa sababu mimi nina ueledi wa namna gani ya kuweza kuendesha kampuni na kuweza kuifikisha mbali. Kwa hiyo hiyo ondoa changamoto kabisa. Lakini hizi tiripu bwana, na sisi tuweze kupata, unajua hata sisi pia tunatakiwa tujifunze vitu vipya, tuweze kujua ni namna gani ya kwenda na science na teknolojia kama wenzetu huko. Bwana Maki, usijali bwana, hiki kilikuwa ni kipindi cha wakurugenzi na wewe sio mkurugenzi, japo na kaimu mkurugenzi. Kitu kingine nataka nikwambie, kuna mfanyakazi mpya ambaye tumemuintroduce hapa ofisini kwa ajili ya masuala ya fashion na design. Kwa hiyo itabidi umwangalie kwa ukaribu kwa sababu ni mgeni katika hii kazi, ili uweze kumuongoza pia na pale ambapo anapokwama. Oh, kumbe mmeshaajiri tena na mtu mwingine mpya. Inabidi aje apite kwangu aweze kuja kuzungumza na bosi wake, ampatie vitu viwili vitatu. Unajua bwana, wazee ni hazina, tuna vitu vingi katika akili zetu, na sisi tumekuwa katika hii industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni rahisi kuweza hata kusaidia na kuweza kuwekeza ujuzi wetu katika akili zao na wakazitengeneza wakaleta mambo mazuri kabisa. Naamini safari hii mmeleta mtu ambaye kweli ana viwango vya hali ya juu. Ni binti mrembo kwa kweli na ana viwango vyote na hata kazi yake ni nzuri. Oh, basi ni vizuri.